Imetimia saa 7 mchana. Hujambo na karibu. Naitwa Jupiter Mayaka. Halmashauri ya kudhibiti nishati na petroli nchini imefunga vituo 12 vya kusambaza petroli kwa kutofuata masharti. Kulingana na mdhibiti, vituo hivyo vimekuwa vikiuza mafuta yaliyotengenezwa na kusafirishwa kutoka nje ya nchi na kusambazwa kwenye soko la ndani. Kati ya mwezi Januari na mwezi Machi mwaka huu, halmashauri hiyo ilifanya majaribio katika vituo 1182 vya mafuta. Kutokana na majaribio hayo, asilimia 98.99 ya vituo vya mafuta viligunduliwa kutii sheria, huku 12 vikisimamishwa kwa kutofuata sheria. Wizara ya Afya inakadiriwa kutoa shilingi bilioni 2 ili kusaidia zaidi ya vituo 300 vya afya na vifaa vya matibabu vya oksijeni ambavyo vimepungua kufuatia ongezeko la wagonjwa katika kitengo cha utunzaji wa uangalifu katika kaunti mbalimbali. Katika kaunti hizo ni pamoja na zile 5 ambazo kwa sasa zimefungwa ambazo ni Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru. Kikosi cha Wizara ya Afya kimebaini pia kaunti ya Mombasa, Migori, Uasin Gishu, Kilifi, Busia, Nyeri, Narok, Kisumu, Taita Taveta, Garissa na Mandera ni baadhi ya zile ambazo zinahitaji vifaa vya oksijeni kufuatia wagonjwa wengi kulazwa wakati wa wimbi la tatu la korona. Kwingineko, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama anatarajiwa kuwasili nchini kuhudhuria mila na tamaduni za mazishi ya aliyekuwa nyanyake Mama Sarah Obama. Mama Sarah alifariki tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu na kuzikwa siku iliyofuata kulingana na mila na tamaduni za Kiislamu. Alifariki akiwa na umri wa miaka 99 alipokuwa akipokea matibabu katika chuo cha mafunzo na rufaa cha Jaramogi Oginga Odinga. Obama pamoja na mkewe Michelle Obama na wanao wawili wanatarajiwa kuwasili nchini katika uwanja wa JKIA leo jioni. Kinara wa ODM Raila Odinga, gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ni baadhi ya viongozi wanaotarajiwa kumpokea Obama katika uwanja huo. Hatimaye Madagascar imeamua kubadili mtazamo wake kuhusu kukabiliana na virusi vya korona. Madagascar sasa itajumuika na jitihada za kimataifa kupata chanjo ya korona. Hayo yamethibitishwa na waziri wa afya Profesa Jean-Louis Rakotovao kwenye video. Awali Madagascar ilionyesha kutokuwa na nia ya kushiriki katika jitihada za kupokea chanjo. Ilidai kuwa ni bora kutumia dawa ya asili inayofahamika kama COVID Organics ambayo ilitangazwa na rais wa taifa hilo Andry Rajoelina kuwa ndiyo dawa ya korona. Tamati ya matukio mengine ni itakapotimia saa 10 alasiri. Naitwa Jupiter Mayaka.